KUOTA unalishwa vitu. KUOTA unalishwa vitu. Sasa hapo tutaenda haraka haraka. Kuna kitu kinaitangwa satanic food kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Satanic food. Na satanic food nataka nikueleze kuhusu chakula kidogo tu, kuhusu chakula. Kuhusu chakula ni kwamba chakula kinatia mtu nguvu katika mwili wake. Amen. Wakati unakula hivi unasema nilikuwa weak lakini sasa niko strong. Amen. Nisikize sasa. Kuna chakula cha mwilini na kuna chakula cha rohoni. Chakula cha mwilini kinaweza kuwa aina mbili. Chakula cha rohoni samani. Chakula cha rohoni kinaweza kuwa aina mbili. Number 1, unaweza kula chakula cha rohoni kilichopitishwa kwa mikono ya mganga wa kienyeji. Mkaambiwa njooni nyinyi wote mlio Nairobi, mlio Mombasa, mlio Nakuru, mlio Garissa, na mganga yuko na mkia. Chakula kikipigwa kinanyunyishiwa mkia. Hicho kinaitwa chakula cha rohoni, maanake mkikikula kuna vitu kitambadilisha badilisha ndani yenu. Nani ananielewa? Kuna chakula kingine cha rohoni ambao kinakutokea kwa ndoto ukiwa umelala. Unaota kila mara unakula nyama, unakula mchele, unaota unakula vitu. Chakula cha rohoni utia mtu, itia mwanadamu mtu nguvu, kinamtia nguvu rohoni. Sema amen. Kwa hivyo Yesu akasema mule munywe kikombe na mule mkate, na mkikula mnafanya kumbukumbu la kifo chake. Sio hivyo kabisa. Hakumaliza, alibakishia pale. Ana maana kwamba chakula unachokula huwa ndicho kinakujenga wewe. Sema amen. Chakula unachokula ndicho kinakujenga, ndicho kinakutia nguvu fulani. Ukikula kitunguu saumu na ukule wiki moja kitunguu saumu, ukicheka na watu watasikia kitunguu saumu kwa mdomo wako. Wangapi wanajua hivyo? Ukikula kitunguu saumu sana wiki moja ukiongea watu watasikia kwa mdomoni kunatoka kitunguu saumu. Sema amen. Vivyo hivyo ukikula omena, sema amen. Hivyo pia ukikula omena sana, ukiongea na watu harufu inatoka kwa mdomo. Hata ukienda mkonjo utasikia unatoa omena. Sema amen. Kuna ndawa zingine ukinywa ukienda kwa choo unasisikia. Chenye unakula kinajenga mwili wako. Sema amen. Kwa hivyo wachawi wanajua kwamba chakula kinaweza badilisha maisha ya mtu. Na kwa hivyo ukiwa kwa ndoto unapewa chakula kilio na mikosi ili ukosane na boss, ili ukosane na wateja kwa duka yako, ili ukosane na mwalimu mtoto mpaka ufukuzwe shule. Anakupia chakula kwenye ndoto, ukikula kinakubadilisha. Na watu wengi wamebadilishwa maisha kipindi mumeenda Christmas, kipindi mumeenda Easter, kipindi mumeenda mikutano, mlipoitwa mkakulishwa chakula cha rohoni, lakini kilionekana maharagwe, kilionekana ungali, kilionekana nyama ya kondoo ama mbuzi. Ulipokula kikangeuza ndoa yako, ukavunjiwa ndoa, ukaharibiwa biashara. Na leo nimekuja kukumbatiza na baraka za Bwana ili kila laana uliyoipokea likaondoke maishani mwako katika jina la Yesu aliye hai. Hebu wekelea mkono juu ya kichwa, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo chakula nilicholishwa kwa ndoto kilichopangiwa vibaya, sema kuanzia leo mkono wangu ukiwa juu ya kichwa changu, nimekataa mabaya niliyotumiwa. Sema amen.